Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, ambapo leo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika 28 ya mwaka A wa Kanisa. Karibu tuanze kwa kusikiliza sehemu ya Injili katika Dominika hii ya 28 ya mwaka A wa Kanisa. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura ya 22 aya ya kwanza hadi ya 14. Yesu alijibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani mwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, Rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Neno la Bwana. Sifa kwako, ee Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni sasa kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika 28 ya mwaka wa Kanisa. Wazo kuu katika masomo yetu ya Dominika ya leo ni kuitikia mwito wa karamu ya mbinguni. Tafakari ya masomo yetu ya leo yanatoka katika kitabu cha Nabii Isaya, waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi na Injili ya Mwinjili Mathayo ambayo tumeisikia hivi punde. Katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya, Nabii Isaya anatoa unabii kuhusu wokovu ulioahidiwa kuwa utakuja. Wokovu huo umetimizwa kupitia kukombolewa kwetu kwa sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo msalabani, alipomwaga damu yake kutukomboa sisi wanadamu. Tunaalikwa leo kwenye karamu ya chakula kingi na divai nzuri, karamu itakayofanyika katika mlima wa Mungu. Katika karamu hii, kifo na aibu vitaondolewa kutoka kwetu. Huzuni yetu itageuka kuwa furaha, machozi yetu yatafutwa. Tutaishi katika paradiso. Leo tumealikwa kushiriki karamu ya mbinguni. Hii inathibitishwa kwa maneno ya Nabii Isaya ambayo tumeyasikia katika mlima huu. Naye katika mlima huu Mwenyezi Mungu ataliondoa wingu la huzuni lililowafunika watu wote. Katika mlima huu ni mfano wa usemi uliokuwepo tangu kabla ya Waisraeli. Pia upo katika fasihi za Wakanaani, wakiwakilisha maana ya karamu ya utukufu ya mbinguni yenye furaha ya umilele. Kifungu hiki cha kinabii kinaonyesha hamu ya watu kwa siku za ushindi kamili wa Mungu juu ya maadui wa watu wake wateule na karamu ya kimasihi itakayofuata katika ufalme wa Mungu. Wapendwa katika Kristo, zawadi ya uzima wa milele na furaha kwa wana wa Mungu katika karamu ya mbinguni imetimizwa kupitia damu ya Kristo alipotukomboa kwa kifo chake msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Tangu wakati huo, kumbukumbu ya adhimisho la karamu ya mbinguni kwa wana wa Mungu huadhimishwa kila siku ulimwenguni kote Katika adhimisho la misa takatifu ambapo wana wa Mungu humpokea Kristo katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Ndiyo maana kila Dominika tunakusanyika makanisani kuitikia mwaliko huo. Mtume Paulo katika waraka kwa Wafilipi katika somo la pili alionyesha shukrani zake za dhati kwa Wafilipi ambao walikuwa na wasiwasi juu ya shida yake ya kufungwa na ambao walimtumia misaada. Kwa nyakati mbalimbali Mtume Paulo alivumilia mateso, aliona neema ya Mungu ikimjia kupitia mateso hayo. Alivumilia yote yaliyokuja upande wake kwa ajili ya kutangaza Injili, ikilinganishwa na thawabu ya umilele aliyokuwa ikimngojea. Aliona mateso ya muda mfupi hayakuwa kitu kwake. Alipata nguvu kupitia kwa Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, Mtakatifu Paulo katika Dominika ya leo anatualika kuweka matumaini letu kwa Mungu kama yeye mwenyewe alivyofanya. Mtume Paulo anasema, ninaweza kufanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na kisha anaongeza, na Mungu atawajazeni kila mnachokihitaji kulingana na utajiri wake katika utukufu katika Kristo. Acha tuwe na imani kwa Mungu ili ituongoze kwenye sikukuu ya karamu ya mbinguni. Katika somo la Injili, Mwinjili Mathayo anatupatia mafundisho ya kiroho kupitia sehemu hii ya Injili ambayo tumeisikia ya mfano wa karamu ya harusi. Hatuko tena kwenye sikukuu kubwa, lakini kwenye sikukuu ya harusi ya kifalme. Ni karamu ya harusi ambayo Baba huitoa kwa mwanaye, yaani Yesu Kristo. Bibi harusi ni ufalme wa Mungu hapa duniani, mwili wa Kristo wa fumbo ambao hufanywa wazi kupitia Kanisa Takatifu Katoliki. Kanisa Takatifu Katoliki lilianza huko Yerusalemu siku ya Pentekoste, wakati mitume walipopokea Roho Mtakatifu. Tunasoma hili Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 4, ya 2 na ya 4. Haya yote yamethibitishwa katika kitabu cha Ufunuo. Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyepambwa kwa ajili ya mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama, nyumba ya Mungu iko kati ya wanadamu. Atakaa pamoja nao kama Mungu wao. Watakuwa watu wake na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Atafuta kila chozi kutoka katika macho yao. Kifo hakitakuwapo tena. Tunasoma Ufunuo sura ya 21 aya ya 2 hadi ya 4. Wapendwa katika Kristo, katika Agano la Kale tunajifunza kwamba wageni wa kwanza walioalikwa kwenye karamu ya harusi walikuwa Wayahudi na viongozi wao, wakiwa taifa teule la Mungu. Baada ya kukataa mwaliko wa Mungu, Bwana alituma mwaliko wake kwa mataifa mengine, kwa watu wasio Wayahudi. Mwaliko ulipelekwa kwa watu wote, wema na wabaya. Mwaliko wa ukarimu unaakisi ishara ya upendo mwingi na rehema ya Mungu ambayo inawafikia watu wote, ikisamehe dhambi za wale ambao watafanya kitubio kwa dhati juu ya njia zao mbaya, ili kukumbatia maisha yanayompendeza Mungu, maisha ya haki na amani. Wapendwa katika Kristo, leo watu wa mataifa walioalikwa ni wale wote ambao wamempokea sakramenti ya ubatizo, yaani mimi na wewe, wakiwa wamezaliwa mara ya pili kwa njia ya imani katika Kristo kwa maji na Roho Mtakatifu. Wanastahili kuwa watoto wa Mungu ikiwa wataendelea kuenenda katika imani yao hai hadi mwisho wa nyakati. Umuhimu wa kudumu katika imani hai unathibitishwa na kumbukumbu ya vazi la harusi. Wapendwa katika Kristo, katika siku hizo vazi sahihi la kuvaa kwenye harusi lilikuwa nguo safi nyeupe. Kitabu cha Ufunuo kinatuambia kwamba wale wote ambao wamevaa mavazi meupe ndio wanaostahili na ndio mashahidi. Washindi watavikwa mavazi meupe na majina yao hayatafutwa kwenye kitabu cha uzima. Yesu atakiri jina lao mbele ya Baba wa mbinguni na mbele ya malaika. Wapendwa katika Kristo, katika adhimisho la misa takatifu ni sikukuu ya harusi ambayo sote tunaalikwa, wote waliobatizwa na wanaoishi imani yao kwa Kristo. Hawa ndio wana ambao wameitwa na Mungu Baba kiroho, Wanaunganika na Kristu kuwa mwili mmoja wanapompokea katika Ekaristi Takatifu mkate wa uzima ambao unatuhakikishia kila mmoja wetu wokovu wetu. Maadamu tunapopokea sakramenti hii tunakuwa katika hali ya neema. Kwa maana ni jambo la kuchukiza sana kwa Mungu kuja kwenye sikukuu yake, kuja katika maadhimisho na kupokea mkate wa uzima wakati tukiwa katika hali ya dhambi. Tendo kama hilo la dhambi lingefanana na mgeni ambaye hakuwa amevaa vazi la harusi na kutolewa nje. Wapendwa katika Kristo, Dominika hii tunaalikwa kujiepusha na vishawishi vyote, kujiepusha na nafasi ya dhambi ili tuwe huru kula karamu ya mbinguni wakati wowote Bwana anapotualika. Wapendwa katika Kristo, katika Injili tuliyoisikia tunaona watu wanakataa mwaliko wa kushiriki karamu ya harusi. Mara nyingi katika hii inaweza kutokea pia kwetu, kwa hiyo tunahitaji kuwa macho. Mara nyingi katika Injili Yesu anatualika na anatukumbusha tuwe macho, tuwe macho na tukeshe, kwa sababu ufalme unaweza kuja wakati wowote katika saa tusiyodhani. Labda mara nyingi tunafikiri kwamba Yesu anazungumzia mwisho wa dunia au mwisho wa ulimwengu. Kumbe anazungumzia fursa ambazo tunazo kila siku za kuishi maisha ya furaha ya ufalme wa Mungu katika upendo wetu wa jirani katika maisha yetu ya kila siku. Wapendwa katika Kristo, hebu tujiulize, mimi na wewe, tunapopata mwaliko wa karamu, tunataka kukaa katika mwaliko huo, katika karamu hiyo? Je, hatutaki kutolewa au kutupwa nje? Je, tunajihakikishiaje kuvaa mavazi yanayofaa? Mpendwa katika Kristo, vazi la harusi hapa linawakilisha maisha tangu upokee sakramenti ya ubatizo, maisha ya imani. Nguo zako ni maisha yako yanaoshwa na kuwa meupe katika wakati wa ubatizo. Kuweka safi kwa mwenendo wa maisha unayoishi na sakramenti, hasa kwa kupokea sakramenti ya upatanisho na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Wapendwa katika Kristo, sisi wanadamu sote ni wadhambi. Tunaharibu nguo zetu tutakazovaa kwenye karamu ya mbinguni. Mungu anajua hilo, ndiyo sababu haachi kamwe kusamehe, haachi kamwe kutupatia neema. Ndiyo maana anatupatia sakramenti ya kitubio, sakramenti ya upatanisho. Yeye ni mkarimu na daima amejaa upendo. Kwa kukubali neema yake tunawajibika katika maisha yetu. Lazima kuishi maisha yanayostahili kwa kulinda mavazi ambayo Mungu ametupatia. Nguo ambazo kupitia neema ni rahisi kusafisha, ni rahisi kutengeneza na ni rahisi kuzitunza ili tupate mastahili ya kushiriki karamu ya mbinguni. Wapendwa katika Kristu, tuko katika mwezi wa Rozari, mwezi wa 10. Tumuombe Mama Bikira Maria katika mwezi huu wa Rozari atuombee kwa mwanaye. Daima tuwe tayari kuitikia mwito wa kushiriki karamu ya mbinguni. Mama Bikira Maria, msaada wa daima, utuombee. Tafakari hii imeandaliwa na Padre Adalbert Donge, padre ambaye anafanya utume Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Yeye naibu mkurugenzi wa Caritas Tanzania. Tumsifu Yesu Kristu.